E bana, niko na washikaji zangu kutoka The Wave Inc. Of course leo kwenye usiku wa Fami bana, mavazi ambayo jamaa kayavaa hapa of course ni kipengele kidogo, ni fashion. Mzee ni aje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa bro.
Kwa nani?
Naitwa Ma Feeling, producer Ma Feeling.
Ma?
Ma Feeling, Ma Feeling.
Nataka nijue gharama za haya mavazi ambayo umeyavaa hapa.
Kwanza alionivalisha anaitwa Lori Outfit, ndio amenivalisha huu mzigo. Gharama yake, gharama ni kubwa. Mpaka nimefika hapa gharama ni kubwa sana. Siwezi nikazungumza sana lakini gharama ni kubwa. Siwezi nikazungumza lakini ni kubwa sana bro. Yeah, ila Lori ndio amehusika na masuala haya yote kanifanya nimewaka.
Bwana Lori, big time sana kwako. Mimi najua hichi ambacho kakivaa mwamba hapa ni mchongo mkubwa sana. Mzee wangu ni aje?
Eh bwana, kama kawa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jina lako nani?
Eh bwana, mimi naitwa Shekal.
Se?
Shekal, Shekal.
Okay, Sekas. Mimi nataka nijue The Wave Inc inahusiana vitu gani na kwa nini leo mko hapa?
Ah, okay. The Wave Inc ni record label inahusiana na masuala ya entertainment kiufupi. Masuala yote ya musician yanapatikana pale.
Okay.
Yeah.
Makao makuu yake ni wapi?
Makao makuu yake ni Sinza. Sinza AfricaSana Dar es Salaam pale.
Sinza AfricaSana, leo tukumekutana Morogoro.
Yeah.
Why Morogoro?
Yeah, unajua The Wave Inc ni management au ni record label ambayo ina share link na kila mtu. So ni hatubague. So tulivyoona ndugu yetu Feti anafahamu ana kitu, tukaona na sisi tufike kwa sababu The Wave Inc ni moja ya vitu ambavyo yani ni moja ya label ambayo ina support watu wengine. Yeah, ndio maana tuko hapa.
Okay.
Yeah.
Bana, big time sana. Kitu gani cha pekee ambacho mmekiona kwa Fami mpaka mmekuja hapa?
Okay, mi kiufupi kwanza Fami ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu sana. Umeona, na movement zake ambazo anazipiga mi wanaziona sana. Umeona, na licha tu ya movement pia kuna baadhi ya nyimbo pia kazifanya pale. Umeona bana, ya he, kafanya pale The Wave Inc. Mkono kasimamia mwenyewe hapo Ma Feeling, umeona bana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tuje kumsupport pia kwa sababu sisi tunaishi kwenye industry. Hii industry lazima tusapotiane. Umeona bana, kuja kwenye tunasapotiana ili mali yote tufike. Umeona eh, kwa hiyo tukaona sio mbaya tunatoka Dar es Salaam tunakuja kumsupport mpambanaji mwenzetu. Umeona bana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tufike, tu shout out, yeah, wote tuwe kwa pamoja hapa.
Kitu gani cha ambacho unachoweza kumshauri mtoto wa kike ambaye anafanya muziki lakini yuko Morogoro?
Atoke Morogoro.
Aende wapi?
Aje mjini.
Wapi sasa?
Tanzania ni Dar es Salaam. Ukitoboa Dar es Salaam umetoboa East Africa nzima na dunia nzima. Yeah, kwa
Mzee, mmealikwa lakini mmealikwa.
Yeah, sisi tumealikwa. Hatuwezi tukaja hivi hivi, tumealikwa. Tumealikwa na anajua mchango wetu.
Mwaliko wa kupostiwa au wa video kabisa naongea. Jamani na walikeni The Wave.
Ah, unajua kampuni kama kampuni tumepata kabisa barua kabisa pale imekuja The Wave kabisa, tukaona okay, barua imekuja tukaisoma, kwa hiyo tumepata mwaliko. Yeah, kabisa eh.
Mimi nikajua mjaalikwa ndugu zanguni, maana kualikwa bwana.
Kualikwa ndo kila kitu. Tumealikwa na pia kutoa support sababu tumekuwa naye kule mjini.
Jambo likali kaisha ili nisikualika wale.
Hamna bwana, akatualika kabisa. Na kwani asitualika sisi ndio producer ambaye nimefanya baadhi ya nyimbo zake.
Ah, wewe ndio producer mfanya nyimbo?
Yeah, mimi ni producer bro, nimefanya nyimbo nyingi bro. Sema ndio hivyo, ukiniona unaweza kuona na nyimbo
Mimi nilivyokuona nikajua he, Loli bwana katuletea mmoja wa madesigner, of course mwana mitindo.
Amna, mimi ni producer na kwenye EP ya Anston nimefanya nyimbo moja pale ambayo inasumbua sana inaitwa Nimechoka.
Big time sana kwa.
Nimefanya nyimbo pia ya Slay inaitwa Kasepa. Nyimbo nyingi, Rose Mdauka, watu wengi sana na bado kuna mastock mengi. EP ya kama inatoka kesho kutwa na track moja tumefanya The Wave Inc. Yeah.
Sema sasa inabidi usikae nyuma sana. Kaa mbele kama hivi tuonane onane.
Yeah, okay.
Tuonane onane ili tujuane juane.
Na haina shida, kwa ndo hivyo.
Kaa nyuma tunashindwa sasa kukutambua.
Okay, sawa. Kwa ndo hivyo.
Onane, yani tu tunaonana onana sehemu ili tujuane vizuri.
Sawa bana, ndo hivyo bro. Kwa yeah.
Gani la mwisho ambalo mnalo kwa wale mashabiki wa The Wave Inc?
Mashabiki wa The Wave Inc wajiandae kwa makubwa na mambo makubwa zaidi. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, lakini tuna kitu kubwa sana ambacho tumekiandaa. Kwa kija kutoka bomu likilipuka, hamna atakayepona. Hakuna cha mtu yoyote atakayepona.
E bana, ina noma. Mimi ni Soba Tanzania, of course wanangu kutokea The Wave Inc. Mimi nasema hawa wanangu wote wanatokea Dar es Salaam. Mimi mwenyewe natokea Dar es Salaam, si ndio? Mchongo kwa mzuri sana. Kikubwa ndio kuenjoy kufuatilia, inaitwa Huru Online Media. Tunakutana hapa Morogoro, tunakutana mjini YouTube. Of course, anaitwa Maliva nyuma kamera. Instagram tumesema Tanzania, of course, ndio kuenjoy.